Yangu ni Tadayo Ringo, nasimamia seksheni inayoshughulika na masuala ya wateja na watumiaji wa huduma za mawasiliano. Wateja wa TCRA ni watoa huduma wa mawasiliano ikiwepo Mlimani TV, watoa huduma za simu, internet, wanaotoa maudhui ya utangazaji pamoja na usafirishaji wa vipeto pamoja na huduma za posta. Ya Mamlaka ya Mawasiliano ipo hapa kwenye maonyesho kwa lengo hasa la kutoa elimu kwa wawekezaji wapya, kwa sababu katika dhima ya mwaka huu Tanzania ni mahali sahihi kwa uwekezaji wa kibiashara, na unafahamu kwamba sisi tunajinadi kama nchi kwamba sasa tunaelekeza uchumi wetu uwe wa kidijitali. Kwa hiyo ile digital yenyewe inasimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano. Kwa maana hiyo lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba huo uchumi wa kidijitali sasa unawezeshwa na zile digital platforms, ile ya misingi ya kidijitali. Lakini pia tunatumia fursa hii kuelekeza jamii kuhusu fursa ambazo zimetolewa katika sekta hii na hasa kwa lengo hilo hilo la kukuza uchumi wa kidijitali. Utafahamu kwamba siku za nyuma pale palipokuwa panatokea wabunifu walikuwa wanalazimika kulipia ile miundombinu au resources za kwa ajili ya kufanyia majaribio zile bunifu zao. Lakini sasa kwa kushirikiana na COSTECH, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeweka utaratibu ambapo wabunifu watapewa muda maalum kati ya miezi 3 mpaka 6 ambayo watatumia zile resources, watatumia masafa, watatumia huduma za watoa huduma bila kulipia kwa kipindi cha miezi 3 au kutegemeana na jinsi ile huduma ilivyo. Na kwa kufanya hivyo itachachua ubunifu zaidi, lakini pia tutaweza kuona manufaa kabla ya ile huduma kuanza kutumika. Sasa hii italeta uwezekano wa kuwa na huduma mpya, ajira mpya, na kuongezeka kwa matumizi ya kitehama, lakini hasa kukuza uchumi wetu wa kidijitali ambao ndio tunajinadi nao kwa sasa. Lakini la pili ambalo pia limetuleta hapa ni kuchagiza vijana. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imeanzisha club za kidijiti, tunaita digital clubs. Hizi club tumeanzisha kwa hatua ya sasa tumeanzisha katika vyuo vyote Tanzania vinavyotambuliwa na TCU pamoja na vyuo vyote vinavyotambuliwa na NECTA VT. Nimeona imebadilika kidogo. Kwa hiyo vyuo hivi vina vijana wengi sana. Kwa hiyo kwenye hivi vyuo tumeanzisha klabu. Klabu zile zinatoa fursa kwa vijana, wanapata muda wa ku discuss na kupata uelewa mpana wa namna ambavyo wanaweza kushiriki katika kujenga uchumi wa kidijitali. Na pia tunawafundisha matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano na pia namna ya kujihadhari na changamoto ambazo wanaweza kukutana nazo, ikiwemo pia changamoto ya wizi au uhalifu katika mtandao.